Waziri, uwe mbunge, uwe una cheo aina gani, subhanallah, hapa ndipo mwisho wako na hapa ndipo utakapolala. Hawa wadudu mnaowaona wanaotembea hawa ndio marafiki zako, hawa ndio watakaogeuka kukufanya wewe uwe chakula chao. Subhanallah, utaliwa hapa umalizike hapa. Kitu gani kitakachokusaidia ndugu yangu Muislamu? Waislamu wenzangu, hata msiokuwa Waislamu, kaka zangu, dada zangu walio majumbani, hii ndio nyumba. Iangalie nyumba yako utakaoishi hapa kwa siku ya kwanza utakapoondoka duniani, ikiwa huu ndio urefu wake na huu ndio upana wake. Subhanallah, nimesema ukalazwa na roho yako, wallahi huwezi ukainuka. Kefa umekufa, umevishwa nguo zako nyeupe mbili. Subhanallah, angalia huu ubao ndugu yangu Muislamu. Baada dhalika, baada ya hayo yote, utaikiwa huu ubao juu yako. La ilaha illa Allah. Huu ubao huu ndio utakaofinikiwa wewe ukose kuinuka kabisa. Huu ubao huu unakwenda na kufunika ndugu yangu, na sijali ni nani ninayefunika. Anaweza kuwa ni mama yangu, anaweza kuwa ni baba yangu, anaweza kuwa ni mke wangu, anaweza kuwa ni ndugu yangu, anaweza kuwa ni mtoto wangu. Subhanallah, namfunika mwenyewe na mikono yangu. Angalieni mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khalas, ushamalizika ndugu yangu, hapa ndio ushafika mwisho wako. Utakachoongezea juu yake ni nyasi. Kuna na tani ngapi za mchanga zitakaa juu yako? Wallahi alazim, kama huna amal fa anta min alkhasirin, kama huna matendo mazuri wallahi utakuwa kwenye khasara. Haya ndio tunaweza kuwafikishieni ndugu zetu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tushikamaneni na kamba yake Allah ili tupokelewe vizuri na hii kaburi iwe ni raudha min riyadil janna, wa illa khasara ni kubwa ndugu zangu Waislamu. Hii ndio hali na haya ndio mambo ya kiuhakika. Na hii kaburi mnaoiona leo hii, kuna mwenzetu iwaje kuingia hapa baada ya salatu dhuhur. Wallahi si mjinga maskini, siku yake imefika na yangu na yako iko njiani. Hapa hakuna baba wala hakuna mama wala hakuna mke wala rafiki wala mtoto atakayekukumbaza. Hapa ni jambo moja peke yake, ni amal. Ndugu yangu Muislamu, matendo yako peke yake ndio atakayokusaidia sehemu kama hii. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisimama kwenye kaburi kama hivi, alilia, akatokwa na machozi, akachotesha mchanga ulio karibu yake. Mtume baada ya kulia kainua macho kuangalia ndugu zake, masahaba wenzake, na kuwaambia limithli hadha fa'iddu, jiandaeni, jiandaeni na siku kama hii, kwa sababu haina muhali. Siku hii lazima itakujia ndugu yangu, na haijulikaniwi ni siku gani. Ni leo, ni baada ya saa, ni baada ya siku, ni baada ya wiki, ni baada ya mwezi, ni baada ya mwaka. Wangapi tuliokuwa nao mwaka jana leo hatuko nao, mwezi jana leo hatuko nao, wiki iliyopita leo hatuko nao, jana bali na leo hatuko nao. Huu ndio uhakika wa mambo ndugu zangu Waislamu. Hapa ndipo mahali pa mtu anataka ajitengenezee. Na hii kaburi mnaoiona hii ndio itakaogeuka, ima iwe ni kiwanja kwenye viwanja vya janna au iwe ni mmoja kwenye mashimo ya jahannam. Hapa ndipo kazi inapoanza. Sayyidina Uthman radhiallahu anhu alielezwa mengi kuhusu habari ya kiyama, habari ya naru jahannam, habari ya kila kitu, lakini Sayyidina Uthman hakulia. Lakini ilipozungumzwa kaburi alilia sana, mpaka masahaba wakamwambia, ya Uthman, kumezungumzwa mengi hapa yenye kuathiri nyoyo za watu, lakini hatukuona ukitoa machozi yako, lakini kwa nini ilipotajwa kaburi umelia? Sayyidina Uthman radhiallahu anhu akajibu akasema, sababu ndio nyumba ya kwanza ya akhira nitakaoikanyaga. La ilaha illa Allah, ndio nyumba ya kwanza nitakaoingia. Nitakapofaulu hapo ndio nimefaulu, na nitakapofeli hapo nimefeli. Nyumba yenyewe ndugu zangu, kama ulikuwa mkisikiliza, basi ioneni nyumba yenyewe ndio hii. Nyumba yenyewe masafa yake ni qadam, ni kutembea, manake ni futi 4. Nyumba yenyewe ndio hii. Upana wa ufuko ndugu yangu, wallahi ukalazwa hapa na uhai wako huwezi kuinuka. Fakaifa ukiwa wewe umekufa ndugu yangu Muislamu. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Kuna mshairi mmoja anasema, faraqtu madja'i yawman fafaraqani sukun, faraqtu madja'i yawman fafaraqani sukun, alqabru awwalu layla billahi qul li ma yakun. Asema niliacha malazi yangu, niliacha kitanda changu nyumbani siku moja tu, ima kwa safari au nimekwenda hotelini au nimealikwa nyumba nyingine. Fafarakani sukun, nikakosa utulivu.
Alqabru awwalu laila, kaburi jamani, usiku wa kwanza ule nimelazwa hapa, ndugu zangu wamekuja wakanileta, nikawasikia hao wanakwenda zao, viatu vinatembea, misauti za viatu navisikia, magari yao wamekwenda nayo, mali zao wamekwenda nao, wameniacha hapa usiku huo. Sina baba, sina mama, sina mtoto, sina rafiki, sina mke. Billahi kulli ma yakun. Ndugu yangu Muislamu, niambie hali itakuwaje? Wallahi kama hatutakuwa na matendo mema hapa ni hasara tupu, na adhabu ya akhira ni kali zaidi. Ili tuweze kujiandaa ndugu zangu Waislamu, ni lazima tujue kwamba alqabr sunduqul amal, hii ni sanduku ya matendo yako mazuri. Tufanye mazuri, tusimamishe sala, tutoe zaka, tusome Qur'an, tulete adhkar, tuheshimu wazazi wetu na kuwafanyia ihsan, tukae vizuri na wake zetu, tulee watoto wetu na malezi ya Kiislamu. Haya ndio mazuri yatakayotusaidia hapa. Vile vile tuache muharramat, tuache madhambi, tuache kuzini, tuache kuiba, tuache kula riba. Ndugu zangu mliodanganyika na utajiri, mliodanganyika na uzuri, mlioghurika na kwamba mko duniani hamtakufa. Wallahi kuna wema kukuliko wewe umeondoka, kuna matajiri kukuliko wewe umeondoka, kuna wazuri kukuliko wewe umeondoka, na wewe uko njiani, na hii ndiyo nyumba yako ya kwanza. Farashuk hadha, tandiko lako ni hili, si lako peke yako, bali na langu na kila aliye duniani Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu. Mwenyezi Mungu atujalie wallahi min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atujalie tauba qabla almaut na shahada inda almaut, na msamaha wake jalla jalaluhu atusamehe sisi baada ya kufa kwetu, na insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yetu haya yawe ni rawda au riyadul janna badala ya kuwa ni hufarun nar wal iyad billah. Mungu asijalie makaburi yetu kuwa ni mashimo ya motoni, yawe ni viwanda katika viwanda vya janna. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
العمر قصير محدود، والحرص طويل ممدود. العمر قصير محدود، والحرص طويل ممدود. شهوات المرء تشاغله، وهواه إليه معبود. شهوات المرء تشاغله، وهواه إليه معبود. العمر قصير محدود.